Kocha tokea mwanzoni. Sidhani kama sasa hivi tungekuwa tunaongelea kwa sababu mambo ya kukaa nje.
Yeah.
Tungekuwa tayari tunaingia. Yaani sasa hivi tungekuwa tunasubiria kuingia finali.
Finali.
Exactly.
Kwa hiyo alichelewa, kitu gani unaona kilisababisha mpaka amechelewa kwa approach mapema?
Si unajua bwana, mipango ya Mungu, kila kitu kinatokea kwa sababu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi naamini kwamba wakati huu ndio wakati sahihi. So kitu kinachoenda kufanyika leo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watazamaji, wapenzi, mashabiki, kila mtu yani
Akae
akae tayari kushuhudia mpira utakaochezwa hapa.
kwa
Yaani sitaki kuongea sana kiukweli, kwa sababu nikiongea sana nitakuwa namaliza maneno afu nitakuwa natoa uhondo.
ndio. Okay.
Sasa nataka watazamaji wenyewe wafanye nini?
Basi mpumzishe naye jamani, kocha mbona mnamdaka
Watazamaji wenyewe ndio wataona mpira utakaoenda kupigwa.
pumzisheni. Mada atamkaukia.
Haya bwana kocha, acha tumpumzishe. Inakuwaje mwanangu?
Mtamchosha jamani.
Baba, inasemekana anaogopa mpira.
Mimi tena?
Anamuona Chimao.
Ngoja muone leo. Tumetokea South, tumetoka South.
Ndio, kabisa umetoa muda si mrefu.
Wametoka mazoezini.
Umetoka tizi.
Basi wazeni basi tujiandae, naombeni.
Okay, poa poa.
Haya.